Sawa. Karibu moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa habari mbalimbali za michezo kimataifa, kitaifa na sehemu mbalimbali ambako hii leo tutakuwa nami Hashim Ibo kuanzia sasa mpaka tamati, na tuanze na hapa nyumbani Tanzania ambako timu ya taifa ya wanawake Tanzania chini ya miaka 17 imewasili salama nchini Bujumbura, Burundi, tayari kwa mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu fainali kombe la dunia mwaka 2020 nchini India. Timu hiyo yenye faida ya mabao 5-1 ilipata katika mchezo wa kwanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam itahitaji sare ya aina yoyote au kutokufungwa magoli 4-0. Kutokana na kiwango kizuri cha vijana hao Tanzania wanaonekana kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusonga mbele licha ya wenyeji Burundi kuahidi kupambana kufa au kupona ili kuipindua meza kibabe. Mapema hii leo mchana wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, wachezaji wa timu hiyo wameahidi kwenda kucheza kwa uangalifu, huku kocha mkuu Bakari Shime akisema wanaenda kuanza upya na kusahau ushindi mnono ambao waliupata hapa kwenye mchezo wa kwanza.
Ya, mchezo mpya kwa sababu utakuwa na kila kitu kingine, kwa maana ya sisi tumewasoma vizuri Burundi wakiwa katika uwanja wetu wa nyumbani na wao wametusoma. Kwa hiyo kila mmoja sasa anakwenda akijua vizuri kabisa mapungufu na ubora wa mwenzake. Kwa hiyo yule ambaye ataweza kutumia vizuri mapungufu ya mwenzake na kuboresha pale ambapo yeye ni bora, ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini Burundi wanaweza katika uwanja wa nyumbani bado wanaweza wakafanya kitu kizuri kwa ajili ya timu yao, lakini sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawatoa Burundi kwenye mashindano haya bila kujali ushindi ambao tumepata Dar es Salaam.
Sisi tumejipanga vizuri sababu tunajua na wao wamejipanga vizuri kulingana na makosa yetu ambayo tumeyafanya mpaka na wao kupata goli la kwanza katika mechi ya kwanza, na wao wamejipanga vizuri ili kwenda kupambana na sisi.
Naam, kimataifa kule barani Ulaya, nyota wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta ameanza rasmi mazoezi katika klabu yake mpya ya Aston Villa ya England aliyojiunga nayo akitokea KRC Genk ya Ubelgiji. Klabu ya Aston Villa kupitia mitandao yake ya kijamii imechapisha picha za Mbwana Samatta akifanya mazoezi kujiandaa na michezo ijayo ya kimashindano ya klabu hiyo. Jumanne ya Januari 28 mwaka huu, Aston Villa itaikabili Leicester City katika mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya kombe la ligi maarufu kama Carabao Cup, na huenda Samatta akawa ni sehemu ya mchezo huo akiwa kama mtazamaji, kwani mpaka hivi sasa bado haijathibitika kama anaweza kushiriki katika kombe hilo. Usajili wa Samatta umekuwa ni gumzo kubwa nchini Tanzania na sehemu zote kanda ya Afrika Mashariki na Kati, na hivi sasa shauku kubwa ya mashabiki wengi wa soka ni kuona nyota huyo akiichezea klabu yake ya Aston Villa mchezo wa kwanza. Tukirejea hapa nchini Tanzania, mabingwa wa kandanda Tanzania Simba Sports Club wiki ijayo wanatarajia kuzindua kadi mpya za mashabiki wa klabu hiyo jijini Dodoma. Afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema mgeni rasmi wa shughuli hiyo anatarajiwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai.
Na tunaanza Dodoma Jumatano ijayo tarehe 29 asubuhi kwenye makao makuu ya nchi, ofisi za Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano. Spika wetu Mheshimiwa Job Ndugai atakwenda kutuzindulia kadi rasmi za mshabiki wa Simba kanda ya kati. Faida mojawapo ya ile kadi ambayo ndio kubwa kuliko yote, huwezi kuqualify kuwa mwanachama wa Simba bila kuwa na kadi ya mshabiki wa Simba kwanza. Ili uwe mwanachama wa Simba lazima kwanza uwe na kadi ya mshabiki wa Simba ambayo sisi na Equity tunakwenda kuwakabidhi Watanzania. Na faida ya kuwa mwanachama wa Simba ni unahisa katika klabu ya Simba.
Katika hatua nyingine, Haji Manara ameeleza malengo yao kwenye mfumo huu wa kadi za mshabiki na faida watakayotengeneza kama klabu.
Hatukuwahi kusema huko nyuma, kadi ya mshabiki wa Simba ambayo kwa kushirikiana na wenzetu partners wetu Equity Gharama yake ni shilingi 22,000. Ifahamike kwa Watanzania na wanasimba wote, 14,500 katika ile 22,000 inakwenda ndani ya klabu ya Simba. Kati ya shilingi 22,000 unazoilipia kupata kadi ile, shilingi 14,500 inakwenda kwa klabu ya Simba, kadi moja. Manake kadi 10 ni 140,500. Kadi 100 ni 1,450,000. Kadi 1,000 ni 14,500,000. Kadi 10,000 ni 145,000,000. Kadi 100,000 ni 1,450,000,000. Target yetu for this year, January mpaka December, at least minimum tuweze kupata wanachama au washabiki wasiopungua 100,000. Mimi binafsi na wenzangu katika management kwa kushirikiana na watu wa Equity tutakwenda all over the country kuwashawishi wanasimba waweze kununua kadi hizi.
Watu tunafahamu kwamba michuano ya ASFC inaingia raundi ya 4 sasa. Timu ya KMC kesho jioni majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru itaikabili Pan Africans kwenye mchezo wa kwanza, ikiwa ni raundi ya 4 kombe la shirikisho la Azam Sports. Benchi la ufundi na wachezaji wa KMC wamesema mchezo huo ni muhimu kwao na watahakikisha wanafanya vyema ili kuendelea kutafuta tiketi ya kurejea tena katika mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Kila timu inajiandaa na inajua faida ya kushiriki katika haya mashindano. Ukiweza kufanya vizuri, ina maana kuna nafasi unaweza kupata kuwakilisha nchi. Kwa hiyo kila timu inakuwa imejiandaa vizuri, sio kwa maana ya daraja, labda inacheza ligi daraja la kwanza au inacheza ligi daraja la pili. Kwa plani kama sisi as a staff pamoja na bosi wetu Mr. Harun, sisi tunaamini katika kile ambacho tunaandaa na tunaamini kabisa kwamba tumheshimu mpinzani, hilo ndo silaha ya kwanza. Kwa maana kama hutamheshimu mpinzani ina maana utafeli.
Itakuwa mechi ngumu na ni mechi ya kwenda kupambana kuhakikisha kama tumevuka kwenye mzunguko huu na kwenda kwenye mzunguko mwingine. Mimi nafikiri hilo ndio litakuwa jambo likubwa kuliko mengine yoyote, kwa sababu kama gisi ulivyosema, timu ambayo tunaenda kukutana nayo haikufika hapa kwa kusema kama imeshikwa na ikarushwa hapa, hapana. Ni kwa sababu ya michuano ambayo imecheza na ikafuzu, ikaenda inashinda, ndio sababu imefika hapa. Ndio maana hatuwezi tukaidharau, tunachukulia kama michezo mingine mikubwa, na mchezo huu utakuwa mchezo mkubwa na ni mchezo wa kwenda kupambana kuhakikisha tumepata kuvuka kwenye nafasi kwenda kwenye nafasi nyingine.
Kikubwa mimi naweza nikasema timu nzima naona kila mtu yuko kwenye mwamko mzuri, yani wachezaji wote wana morali ya kuperform. Kwa mchezo utakuwa mzuri na sisi tunaamini Pani ni timu nzuri, sisi wenyewe tumejiandaa vizuri na maandalizi mpaka sasa hivi maandalizi yako sawa kabisa. Tunaamini tutapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Jezi zikishakuwa tofauti uwanjani inamaanisha hiyo ni mechi, na mechi yote kwetu sisi tunachukulia mechi kubwa. Na hata ukiangalia msimu uliopita Pani tulikutana nao kwenye hatua kama hii tuliofikia sasa hivi. Kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa mgumu, hatukupata goli wala wao hawakupata goli. Kipindi cha pili ndo tukaja tukawafunga, tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho tutajitolea, tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo mapema.
Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nami ni Hashim Ibwe. Niko si tuendelee kusalia nasi, tutarejea hapa hivi punde. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, tukiwa tumesalia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports kuelekea raundi ya 4 michuano hiyo. Timu ya Lipuli FC au Vana Paluhengo ya mkoani Iringa imeendelea kujifua tayari kuikaribisha timu ya Kitayosa FC kutoka mkoani Tabora. Taarifa kamili ni ya Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Kaimu kocha mkuu wa Lipuli FC Julio Elieza ameonekana kukiweka kikosi chake vizuri Ili kucheza kwa kiwango anachokihitaji katika siku ya Jumapili. Julio anasema timu ya Kitoyosa kucheza raundi hii ni hatua kubwa, na hivyo wamefanya mazoezi kwa siku 4 mfululizo ili kuweza kuikabili.
Na siku ya leo tumefanya tena mazoezi walau ya siku 4, na nafahamu kwamba timu ya Kitayoso sio timu mbovu, ni timu nzuri kwa maana ya mpaka kufikia hatua hii ina maana ni timu ambayo iko sawa sawa. Sisi hatuwezi kuidharau, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kupambana tuweze kupata matokeo katika mchezo huu. Hali ya wachezaji iko vizuri, wanaendelea vizuri, tunaendelea kupambana japo kuna matatizo madogo madogo hapa na pale, lakini tunakwenda vizuri.
Hata hivyo, nahodha wa Lipuli FC Anton Agaton anasema hawaifahamu timu ya Kitoyosa, lakini watajitahidi kucheza kwa umoja ili kuweza kupata alama nzuri.
Nafikiri utakuwa mchezo mzuri, japokuwa timu hatuijui, hatujawahi kuiona, ndo kwanza naisikia, lakini kama sisi wachezaji tumejiandaa kwa kila mchezo, nafikiri tutashinda mechi.
Jumapili ya wiki hii timu ya Lipuli FC ya hapa mkoani Iringa itaikaribisha timu ya Kitayosa ya kule mkoani Tabora katika michuano ya kombe la shirikisho katika dimba la Samora. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kwingineko, kocha mkuu wa timu ya African Sports wana Kimanumanu Riziki Omari amesema kuwa kikosi chake kiko imara kuhakikisha kinaibuka na ushindi katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports utakaopigwa Jumamosi kwenye uwanja wa Mkwakwani watakapowakaribisha Alliance FC ya Mwanza, kama ambavyo anatufahamisha zaidi Mariam Shedafa.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa kujipima baina yao na timu ya Amboni ambapo walitoka sare ya bao 1-1, kocha mkuu wa African Sports wana Kimanumanu amesema kwamba kikosi chake kiko imara.
Mpaka sasa vijana wetu wote wazima, hatuna mchezaji mgonjwa na tunatarajia kwamba kutakuwa kuna mchezo mzuri tu. Sisi tumerudi, tumekuja, tumejipanga upya na tulikuwa tunatengeneza msingi kwenye hii timu. Sababu mpaka sasa tumekusanya vijana, tunatengeneza msingi. Huo msingi ndio umeweza kutoa matokeo hayo yote ambayo umeyaona. Kila timu tunaiheshimu, na kubwa zaidi ni kwamba kinachoangaliwa ni dakika 90 za mchezo ambazo hatuwezi kuidharau au tukawadharau tu, hatuwezi kuwadharau. Sisi tumejipanga kuona kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo iko kwenye ligi na sisi tuko kwenye ligi.
Tunategemea mchezo utakuwa na ushindani mkubwa kutokana ni mechi ambayo itakuwa ngumu, hasa kwetu inakuwa nzuri kutokana na mechi ambayo itafanyika nyumbani. Na bahati nzuri mechi mbili zilizopita kwetu tumepata matokeo tukiwa nyumbani, kwa hiyo tunaamini utakuwa mchezo mzuri na wenye faida kwetu. Japo tunaamini kwenye football peke yake ambapo ni mchezo unachezwa dakika 90, hatuamini kuhusu brand au history ambayo zishapita. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa wa pande zote mbili, atakayefanikiwa kushinda atakuwa amecheza vizuri.
Na hapa kocha huyo akawataka mashabiki wa African Sports kujitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia timu yao.
Kwa klabu kama African Sports ni klabu kubwa ambayo ina wapenzi wengi, ni nusu ya Tanzania ni African Sports. Wachezaji wapenzi wengi wako African Sports. Kwa hiyo sisi tunawaomba tu waje kutoa motivation, waje uwanjani kwa wingi, waje waisupport timu yao, kwa sababu mpaka sasa tumejitahidi mpaka hapa tulipoifikisha timu, watupe nguvu wa kutusupport.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Wakati dirisha dogo la usajili likifungwa rasmi visiwani Zanzibar, shirikisho la soka Zanzibar ZFF limesema litasimamia kanuni katika utoaji wa stahiki za wachezaji ili kuepusha malalamiko yanayojitokeza. Amezungumza na Azam Sports katibu wa kamati ya mashindano ya ZFF Hussein Ahmada akisema zoezi la usajili limekabiliwa na changamoto ambazo zinaweza kuleta mkanganyiko na migogoro kwa wachezaji na timu walizosajiliwa.
Mpira wetu sisi ni amateur football, sio professional football. Kwa hiyo unapokuwa katika amateur, changamoto kama hizi zinakuwa ni nyingi katika usajili, kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa wako huru, hawana mikataba ambayo iko valid. Sasa hapa ni maeneo ambayo yanaleta mkanganyiko mkubwa na migogoro mingi, tofauti na wenzetu, kila kitu kipo katika system, inakuwa ni rahisi. Kila mchezaji yupo katika under contract, unaona kabisa contract zake zilivyo na ziko wazi, lini inakuwa expired, lini inaanza. Kwetu sisi unakuta mchezaji ana mkataba, lakini unapofanya jitihada zaidi unakuta ni makubaliano, sio mkataba ambao ni halali kwa mujibu wa miongozo ya mpira. Kwa hiyo changamoto zipo, migogoro, lakini tunazo kesi nyingi ambazo tunakwenda kuzijaribu kuzipitia. Ndio maana tukasema kama bahati, manake tumekwenda kufanya usajili, lakini bahati nzuri hatuchezi ligi kuu wala ligi daraja la kwanza kanda Unguja na kanda Pemba. Kwa upande wa taifa tuna mashindano ya FA ambayo taratibu tunakwenda kutoa vibali vya kucheza kwa wachezaji ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo tunajaribu kulitatua tatizo moja hadi jingine, hususan katika maeneo haya ya wachezaji kuwa huru na wenye mikataba, ndiko ambapo pana mgogoro mkubwa.
Kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya vijana ya Zanzibar chini ya miaka 16 Mohamed Ali Mohamed ametangaza kikosi cha wachezaji 29 watakaofanyiwa mchujo ili kupata wachezaji watakaoungana na wenzao wa Tanzania bara kuunda timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys. Akitangaza kikosi hicho, Mohamed amesema wachezaji hao wataanza mazoezi kesho asubuhi kwa ajili ya mchezo wa kirafiki na kikosi cha Tanzania bara kujiandaa na mashindano yanayotarajiwa kufanyika nchini Rwanda.
Tumepata wachezaji 29 ambao tunahisi hawa wana uwezo mkubwa kwa kuweza kushindana na hii mechi na kuweza kupata matokeo. Na amenipa fursa niweze kuwatangazia au wachezaji 29 kuna pamoja na vilabu vyao wanavyotoka, na Mungu akipenda na uzima kutokana na siku zenyewe hazipo. Kesho inshallah asubuhi tutaanza training ili kujiandaa na hiyo mechi ya Jumamosi. Wachezaji wenyewe ni kama hawa wafuatao. Haji Mshenga Haji, huyu ni mchezaji anatoka klabu moja ya Wales. Juma Haji Makame anatoka timu ya New Power. Omar Haidar Faki anatoka timu ya Barcelona. Mohamed Mwinchande anatoka timu ya ZFDC.
TFF tarehe 25 ambayo ni Jumamosi watafika Zanzibar pamoja na timu yao ya watu 20 au ya wachezaji 20 ili kuja kucheza mechi na timu ya under 16 ya hapa Zanzibar kwa lengo na mazumuni ya kuchagua wachezaji ambao wataunda timu ya taifa ya Tanzania under 16 ambayo wanakwenda katika CAF qualifier nchini Rwanda.
Ukikuswa na mpira wa nyota miongoni mwa nyota, iwe ni mpira wa miguu au tennis, unapigwa busu. Sasa kuna wale ambao wanaweza kwenda kujitengenezea mazingira ili wapigike, walipwe na wapate busu. La mgambo limelia na Max naye ameitika, na kesho tarehe 24 Ijumaa ndani ya Azam TV amekubali Max kutoka mafichoni na kuruhusu raia wamuone, kwa sababu amezunguka kila sehemu na akaona hapa ndani ya Azam TV ndio sehemu. Kesho wakati gani au ni muda gani? Tegea macho yako hapa, utajua Maxi ni nani na kwa nini amechagua kuwa hapa kwenye ulimwengu huu wa burudani. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Nikushukuru na nikutakie usiku mwema, pasi na bugdha ndani yake. Kwaheri.